Gilly Bonny Online TV.
Na mtazamaji, hapa ni Avic Town, sehemu ambapo ipo kambi ya Yanga au maskani rasmi ya klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na hapa ni katika mazoezi yao ya mwisho kujiandaa na mchezo uliopo mbele yao, mchezo kati ya Yanga pamoja na Rivers United kutoka nchini Nigeria. Mchezo huo ni mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke kwamba katika mchezo wa kwanza klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yalikwamishwa kimiani na mshambuliaji kinara wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele, na asisti zikitoka kwa kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Asisti zote zilitoka kwa Mwamnyeto na Mayele ndiyo mfungaji wa mabao yote mawili yaliyopatikana kule Nigeria. Sasa klabu ya Yanga kwa ushindi huo wa mabao mawili tayari imejenga matumaini na kupiga hatua moja mbele ya kuingia katika hatua ya nusu fainali, hatua ambayo itakuwa ni hatua ya kihistoria endapo klabu ya Yanga itafanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali. Ukumbuke kwamba timu za hapa nchini kwetu Tanzania hazijafanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali, lakini msimu uliopita klabu ya Simba ilifanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Lakini klabu ya Yanga kwa msimu huu imeonyesha uhai na imeonyesha matumaini kwa kiasi kikubwa kwamba huenda wakaifikia hiyo historia ya kutinga katika hatua ya nusu fainali, jambo ambalo linasubiriwa na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania. Msimu huu timu kutoka nchini Tanzania zilizokuwa zikiwakilisha nchi yetu katika michuano ya kimataifa ni timu mbili, timu ya Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia timu ya Yanga katika michuano hii ya shirikisho. Na timu ya Simba yenyewe tayari imekwisha kuondoshwa mara baada ya kupata ushindi wa bao 1 hapa nyumbani, lakini wakafungwa kule nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca bao 1, na walipokwenda katika changamoto ya mkwaju wa penalty, Simba waliondoshwa kwa jumla ya penalty 3 ambazo walipata Simba, lakini penalty 5 ambazo walipata Wydad Casablanca zikaweza kuwaondosha klabu ya Simba katika michuano hiyo, na tumaini pekee kutoka nchini Tanzania limeendelea kusalia kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nini watafanya? Tusubiri siku ya kesho tuone wananchi wanafanya nini. Je, watafanikiwa kuvuka katika hatua hiyo na kutangaza historia mpya nchini Tanzania kwa timu kutoka katika nchi yetu kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya shirikisho au la? Na huyo unayemuona hapo ni Mamadou Doumbia, mchezaji beki kisiki kutoka nchini Mali ambaye amesajiliwa na timu hii ya Yanga msimu huu ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi, japokuwa hajapata nafasi kubwa ya kucheza, lakini unamuona hapo yuko fiti na ana train, anafanya mazoezi pamoja na wenzake. Mchezaji mwingine ambaye kule nchini Nigeria katika mchezo wa kwanza alikosekana ni mchezaji kutoka nchini Ghana, Bernard Morrison, ambaye yeye kule nchini Ghana hakuwa sehemu ya kikosi kilichocheza kule nchini Nigeria, hakuwa sehemu ya kikosi kilichocheza dhidi ya Rivers United. Na taarifa za awali kabisa zilitolewa na kocha Cedric Kaze kwamba winga huyo alipata majeraha katika dakika za mwisho, na msemaji pia wa klabu hiyo Ali Kamwe akakazia kwa kutoa taarifa ya majeraha ambayo aliyapata Bernard Morrison katika dakika za mwisho kuelekea katika mchezo huo. Lakini siku ya leo tunamuona hapa Bernard Morrison yupo na wenzake na wanaendelea Kufanya mazoezi. Bila shaka atakuwa ni sehemu ya kikosi kitakachowavaa Rivers United siku ya kesho, pengine kama Yanga anapata matokeo ya ushindi au matokeo ya sare au hata akifungwa kwa bao 1-0, bado Yanga atakuwa na nafasi ya kuqualify kuvuka katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Na huyo unayemuona hapo ni Tuisila Kisinda, winga machachari ambaye katika mechi ya kule Nigeria alipata nafasi ya kuingia kipindi cha pili, ambapo kocha Nasreddine Nabi kule Nigeria alikuwa na mbinu ya kuzuia katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili akabadilisha mbinu, akaja na mbinu ya kushambulia zaidi, ambapo aliwaingiza Tuisila Kisinda pamoja na Jezi Ducapel Moloko ili kuongeza nguvu na kupeleka mashambulizi kwa kasi katika lango la Rivers United, plani ambayo ilifanikiwa na kumpatia ushindi wa mabao 2-0. Je, hapa Dar es Salaam Lupaso kwa Mkapa, Mwalimu Nasreddine Nabi atakuja na mbinu gani ambayo itawawezesha klabu ya Dar es Salaam Young Africans kushinda mchezo huo na kupata nafasi hiyo ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali? Hayo ndiyo ambayo Watanzania wanatamani kuyaona katika siku ya kesho, kwamba mwalimu anakuja na mbinu hipi, timu inapataje ushindi na kujihakikishia nafasi ya kushiriki katika hatua inayofuata. Ikumbuke kwamba katika michuano hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa fedha kwa ajili ya kuwapatia hamasa wachezaji, fedha ambazo ilikuwa hapo mwanzoni ni milioni 5 kwa kila goli kwa upande wa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Nazungumzia timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga wakati wa hatua za makundi mpaka hatua ya robo fainali, lakini kuelekea katika hatua ya nusu fainali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza ongezeko la dau kwa ajili ya kuwapatia wachezaji hamasa, ambapo sasa goli moja litanunuliwa kwa takriban shilingi milioni 10 za Kitanzania endapo watafanikiwa kufunga. Na timu pekee ambayo imebaki na matumaini ya kuweza kuzipata hizo milioni 10 kutoka kwa Rais Samia ni Yanga, kwa sababu Simba tayari wameondoshwa katika michuano hiyo. Sasa Yanga ambao inaonekana kabisa kwamba nafasi bado kwao ipo kufuzu hatua ya nusu fainali, ndio ambao wana matumaini sasa ya kupata hizo milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Timu ya Yanga hapo katika miaka ya nyuma ilikuwa haifanyi vizuri hususan katika michuano hii ya kimataifa, lakini mara baada ya kuingia kwa mwekezaji wao Ghalib GSM, mambo yamebadilika. Kwa misimu ya hivi karibuni, klabu ya Yanga imekuwa na nguvu ya kifedha kusajili wachezaji wengi wenye quality na ubora wa hali ya juu, lakini pia mbinu za ile misuli ya kifedha inayohitajika kwenye timu kulipa mishahara, lakini pamoja na shughuli zote za uendeshaji. Mambo yamebadilika sana katika timu ya Yanga na wameboresha katika idara tofauti tofauti. Idara ya habari na mawasiliano pia imeboreshwa, benchi la ufundi pamoja na wakufunzi wote wameboreshwa na kuletwa makocha wenye viwango. Hapa namzungumzia Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze, lakini makocha wengine, makocha wa viungo pamoja na makocha wote ambao wameletwa katika timu ya Yanga na katika michuano hii ya kimataifa. Naam, pengine sasa nchi yetu ya Tanzania itafanikiwa kuandika rekodi hiyo kwa mara ya kwanza ya kushiriki hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Wawekezaji wanajitahidi kwa nafasi yao kuweza kubadilisha atmosphere na mazingira ya uendeshaji wa hizi timu, kwa sababu kwa hivi sasa mpira wote tunafahamu mchezo wa mpira wa miguu unahitaji pesa ili kuweza kujiendesha na kuendesha shughuli mbalimbali za kimichezo, na wawekezaji wamejitokeza, wamewekeza. Tunaona so far timu zetu zinapiga sana hatua hususan katika michuano hii ya kimataifa, na hilo limeonyeshwa msimu huu kwa timu za Simba pamoja na Yanga Ambao wameshiriki michuano hii ya kimataifa. Na hamasa ni kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia hali ya wachezaji kama unavyowaona hapo, wanaonesha kuwa na utimamu wa mwili, kuwa tayari kabisa kwa mapambano ya mchezo huo utakaofanyika siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Na siku ya leo mazoezi yamesimamiwa na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha wa viungo, pamoja na kocha msaidizi Cedric Kaze na Nasreddine Nabi ambaye yeye ndio kocha mkuu wa timu ya Yanga kama unavyoweza kushuhudia hapo. Hiyo ilikuwa ni session ya kujiweka fiti na kuanza na mazoezi ya kimbinu. Wachezaji wote wa Yanga ambao unawafahamu wote wapo na wote wamehudhuria katika mazoezi. Wachezaji wote ambao ni tegemeo wapo hapo kama tunavyoweza kumuona Zawadi Mauya, Jezi Moloko, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Stephane Aziz Ki, Yannick Litombo Bangala, Bernard Morrison, Zawadi Mauya, Khalid Aucho, lakini pia Joyce Lomalisa, Juma Shaban, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Abbas, lakini pia tunamuona Metacha Diarra mwenyewe, golikipa namba 1 pale golini na wachezaji wengine wote muhimu wa timu ya Yanga. So far hakuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa watakaokosekana katika mchezo huo, kwa mujibu wa press conference ambayo imefanyika asubuhi. Na waliozungumza katika press hiyo alikuwa ni kocha mkuu Nasreddine Nabi pamoja na mchezaji Zawadi Mauya. Na kocha mkuu Nasreddine Nabi aliulizwa swali pengine ni wachezaji gani ambao wanaweza wakakosekana katika mechi hiyo, na akasema wachezaji wote wa Yanga wapo fiti isipokuwa tu golikipa namba 2 wa timu hiyo Abutwalib Mshery ambaye alipata majeraha ya muda mrefu na alifanyiwa upasuaji kule nchini Morocco ili kuweza kurudisha hali yake ya utimamu. Huyo ndiye atakayekosekana, lakini wachezaji wengine wa klabu ya Yanga wote wapo na wapo fiti kwa ajili ya mchezo huo utakaofanyika siku ya Jumapili, isipokuwa Abutwalib Mshery ambaye yeye anaendelea kuuguza majeraha yake ya muda mrefu. Na Yanga walifanya usajili wa kumsajili golikipa mwingine kwa mkopo, golikipa Metacha ambaye alikuwepo klabuni hapo akaondoka, lakini ilipoonekana kwamba kuna mahitaji, kuna uhitaji wa yeye kuwepo, akasajiliwa tena kwa mkataba wa mkopo mpaka mwisho wa msimu ili kuchukua nafasi hiyo ya golikipa ambaye Mshery ambaye alipata majeraha ya muda mrefu. Lakini wachezaji wengine wote tegemeo wa timu ya Yanga wapo na wapo vizuri sana, wapo na utimamu wa afya kucheza katika mchezo huo wa siku ya kesho. Watazamaji wote wapenzi wa mpira, kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa pengine wakashuhudia historia hiyo mpya inayoweza kuandikwa na timu ya Yanga.